Ni watu vichwa vyao vinataka full information. Ndivyo walivyoumbwa. Ndio maana mwanamke haliziki na shortcut za majibu yetu. Zinawaumiza sana. Unaona unapoongea na mke wako hanyoshi maelezo. Anataka mjadiliane kidogo. Utasikia mboga. Unasikia mboga? Kwa hiyo tununue. Anataka mjadiliane, useme ya aina gani, shilingi ngapi, sijui. Wewe ungetamani aende shortcut, nipe 1000 ya mboga. Ungetamani. Mwanamke aseme hivyo. Hata ukiwa mbali anakuambia nataka kusuka. Sasa unajiuliza, sasa kama nataka kusuka, mimi sio msusi, mimi sio mnini, mimi sijui bei, lakini anataka umuulize maswali. Useme unataka kusuka lini? Akwambie kesho. Alafu umuulize tena za shilingi ngapi? Akwambie za 3000. Alafu mwambie na kutumiaje? Akwambie kwa simu yangu. Yaani ile mnapoongea ndio anasikia raha. Wakati sisi tunataka shortcut, nataka pesa 2000 ya kusuka kesho safrani. Lakini yeye hataki hivyo. Anataka muongee kidogo. Amen. Nilikwambia wenzetu hawa Mungu alivyowaumba ili alale salama, wanapaswa kuongea maneno elfu ishirini na ngapi? 25 na kuendelea. Ndio analala salama. Sasa ufaidike anakofanya kazi, wana maneno mengi. Wapunguze, arudi nyumbani amebaki 20. Ndio mdaiane ugali na nini. Kama amerudi nayo mengi utapunguza. Anaweza akakuamsha na usiku, we unangorota, una nani? We mbona unakoroma, unabisha sasa. Unaamuka alafu anakuambia achana na yako koroma. Sasa kwa mfano yule mtoto wetu ameanza maneno. Kwa mfano kesho utaamka saa ngapi? Sio kwa mfano utakunywa chai. Unajua.